Mkurugenzi mkuu aliyemaliza muda wake wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade, Dr. Latifa Hamisi amekabidhi rasmi ofisi kwa mkurugenzi mkuu mpya Bwana Ephraim Balozi Mafuru kufuatia uteuzi wake wa kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano. Makabidhiano haya yamefanyika katika ofisi za makao makuu ya TanTrade jijini Dar es Salaam, yakihudhuriwa na management, ikiwa ni ishara endelevu ya uongozi na utekelezaji wa majukumu ya mamlaka. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Dr. Latifa amempongeza Bwana Mafuru kwa kuaminiwa kuiongoza TanTrade na kumtakia kila laheri katika kutekeleza majukumu yake ya kuendeleza na kukuza sekta ya biashara nchini.
Kukupongeza na kukaribisha TanTrade. TanTrade ni mahala pazuri sana na kuhakikishia una bodi nzuri sana, lakini unao watumishi wazuri sana ambao watakusaidia hapa.
Kwa upande wake, Bwana Mafuru amemshukuru Dr. Latifa kwa mchango wake mkubwa katika kuimarisha TanTrade na kuahidi kushirikiana kwa karibu na management, wafanyakazi na wadau mbalimbali ili kuendeleza mafanikio yaliyopo, kukuza biashara ya ndani na nje ya nchi na kuimarisha nafasi ya Tanzania katika masoko ya kikanda na kimataifa.
Kwanza naomba nishukuru sana kwa makaribisho haya ya Mheshimiwa Mwenyekiti. Nakushukuru sana dada yangu Latifa, daktari, kwa kazi kubwa na nzuri uliyoifanya TanTrade. Wewe ni hazina kubwa ya taasisi hii. Kwa hiyo pamoja na formality za leo, mimi nitaendelea kuja tu kuweza kupata hekima za namna bora ya kuendeleza kila ambacho umekianzisha hapa.